Madeni ni hali ambayo mtu, familia, biashara au taasisi inakopa fedha, bidhaa au huduma. Kukopa kunaweza kuwa jambo la kawaida na lenye manufaa endapo deni litatumika kwa malengo ya kupata maendeleo. Japo madeni yana faida, lakini pia yana madhara endapo utakopa pesa na kuzitumia vibaya. Sababu ya kwanza, madeni yanaondoa uaminifu kwa watu. Mtu anayeshindwa kulipa madeni kwa wakati huwa anaanza kupoteza uaminifu mbele ya watu. Watu waliomkopesha wanaweza kuona hana uwajibikaji na wala hatimizi ahadi zake. Hali hii huwa inawafanya wasiwe tayari kumkopesha tena au kufanya naye biashara siku nyingine. Uaminifu ni mtaji mkubwa kwenye maisha na biashara. Unapopotea ni vigumu kurudisha. Hata kama watu ambao hawajakukopesha wanaweza kusikia taarifa kuhusu tabia yako ya kutolipa madeni. Matokeo yake wanaweza kuogopa kushirikiana na wewe kwenye biashara ama kwenye vikundi vya kifedha. Matokeo yake unaweza kujikuta unapoteza fursa nyingi sana ambazo zingeweza kukusaidia kukua kiuchumi. Ili kulinda uaminifu, jitahidi kukopa pesa kwa kiasi ambacho unaweza kukilipa kwa wakati. Sababu ya pili, madeni yanaharibu utulivu wa akili. Madeni mengi huwa yanamfanya mtu awe na mawazo mengi kila siku. Anaweza kujiuliza atapata wapi fedha za kulipa, na kama atachelewa kulipa ni kitu gani ambacho kitatokea. Haya mawazo huwa yanaondoa utulivu wa akili na kufanya maisha yajawe na msongo mkubwa wa mawazo utakaosababisha mtu ashindwe kufanya kazi zake na kufanya maamuzi sahihi. Njia bora ya kulinda utulivu wa akili ni kupanga matumizi yako vizuri, kuishi kulingana na kipato chako na kuepuka kukopa pesa bila kuwa na sababu za msingi. Na kitu cha muhimu zaidi ni kuweka akiba. Sababu ya tatu, madeni yanaleta sifa mbaya kwenye jamii. Mtu mwenye tabia ya kutolipa madeni mara nyingi huwa anajengewa sifa mbaya kwenye jamii. Watu wanaweza kumuona kama ni mtu asiyeaminika na kuathiri namna jamii inavyomtazama. Sifa mbaya inaweza kumfanya mtu ashindwe kupata washirika wa kibiashara, wadhamini na marafiki wa kweli. Watu wengi wanapenda kushirikiana na mtu mwenye tabia ya uaminifu, anayeheshimu watu na kutimiza ahadi zake kwa wakati. Ili kujenga sifa nzuri kwenye jamii, unapaswa kutimiza ahadi, kuwa mwaminifu kwenye shughuli zako zote za kifedha, lakini pia kulipa madeni kwa wakati. Sababu ya nne, madeni yanaondoa ukaribu na watu. Madeni yanaweza kuharibu mahusiano kati ya ndugu, marafiki na majirani pia. Wakati mwingine, watu wanakosana kwa sababu ya deni ambalo halijalipwa kwa muda mrefu. Badala ya kuendelea kuwa na upendo na ushirikiano, unaanza kuwa ni ugomvi na kutokuaminiana, sababu inayopelekea kuondoa mawasiliano na kufanya urafiki au undugu uzoofike. Mahusiano mazuri yanaweza kulindwa kwa kuwa mkweli na muwazi kuhusu hali yako ya kifedha. Kama hauwezi kulipa kwa wakati, ni bora uzungumze na mtu anayekudai ili akuongezee muda wa kulipa hiyo pesa. Mawasiliano mazuri yanasaidia kulinda ukaribu na watu. Sababu ya tano, madeni yanapunguza kujiamini. Mtu mwenye madeni mengi anaweza kupoteza kujiamini kwa sababu ya kuona ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa wakati. Anaweza kuhisi aibu mbele ya watu na kuogopa kukutana na watu wanaomdai na kumfanya ashindwe kujielezea kwa uhuru au kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na shughuli mbalimbali za kijamii. Hali ya kujiamini inaweza kurudi kwa kuchukua hatua, kupanga bajeti, kufanya kazi kwa bidii, kuongeza kipato na kulipa madeni kwa wakati. Madeni yanaweza kuwa na madhara makubwa kama utayatumia vibaya, kwa sababu yanachangia kuondoa uaminifu, utulivu wa akili, yanaleta sifa mbaya kwenye jamii, yanaathiri mahusiano na kuondoa hali ya kujiamini. Unaweza kuepuka haya madhara kwa kupanga matumizi yako kwa busara, kukopa pesa kwa sababu za msingi, kulipa madeni kwa wakati na kuwa mwaminifu kwenye masuala ya kifedha.